Mimi naitwa Injinia Daktari Athmani Rashid Mfutakamba, ni mbunge mstaafu jimbo la Igalula, DC mstaafu wilaya ya Kilolo, naibu waziri uchukuzi mstaafu na mgombea kiti cha uwenyekiti wa CCM Julai 2024 ambayo nilikuwa kwenye tatu bora kinyang'anyiro. Leteni habari.
Kwanza hongera sana, umekuwa una title kubwa, inatosha kabisa wewe kutupa overview ya hiki kinachoendelea. Kwanza tuanze na namna ambavyo unamkumbuka Abdurrahman Kinana katika kipindi chake chote, wewe ukiwa ukitumika katika sekta mbalimbali za serikali.
Abdurrahman Kinana ni mchapakazi mahiri, ni mtu mwadilifu, yeye akiwa katibu mkuu na mimi nikiwa mtendaji serikalini. Amefanya mambo makubwa, chaguzi zote kubwa tatu za marais yeye ameweza kuzisimamia na chaguzi nne, na tumetoka kidedea kwa maana ya CCM kupata ushindi. Lakini ni mtu ambaye anaunganisha wananchi na pia chama, hasa katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Amekuwa mstari wa mbele kama mtendaji namba moja katika miaka yote aliyotumikia kama katibu mkuu, lakini pia kama akiwa makamu mwenyekiti wa CCM bara taifa.
Stephen Wasira ni miongoni mwa wanasiasa nguri na majabari wa siasa nchini Tanzania. Amepewa nafasi ama kijiti cha kukaa katika cheo cha makamu mwenyekiti Chama cha Mapinduzi. Unamtazamaje?
Ngoja nikwambie, Stephen Wasira mimi tumefanya naye kazi 2005 mimi nilikuwa kamati ya maalum ambayo tulishirikia wakati wa chaguzi ya Dr. Jakaya Mrisho Kikwete 2005. Yeye ndio alikuwa mwenyekiti wetu. Alikuwepo pia Mheshimiwa Bernard Membe, alikuwepo Mheshimiwa Rostam Aziz, nilikuwa mimi na tulikuwa na kada mwingine ambaye pia alishiriki katika harakati hizo. Mwenyekiti wetu wakati ule alikuwa Steven Masatu Wasira, na tuliibuka kidedea katika uchaguzi mkuu wa 2005 wa Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kuingia madarakani. Kwa hiyo hata uchaguliwaji wake jana kwa kupata kura asilimia 99.432 za ndio ni kigezo cha muhimu na kigezo tosha ambacho kinaonyesha uwezo wake, na mimi naamini atasaidia kiwango kikubwa ili Mama Dr. Samia Suluhu Hassan atoboe miaka mingine mitano na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi apate miaka mitano kule Zanzibar, ili maendeleo mazuri yaliyoonyeshwa leo katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi yaendelee kutekelezwa ili tupate miaka mingine ya 2025 2030 yalete maendeleo makubwa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bara na visiwani.
Imesomwa taarifa ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika kipindi ambacho Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya sita ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwepo madarakani. Wewe kama miongoni mwa watu ambao wametumika katika maeneo mbalimbali ndani ya serikali, unaitazamaje taarifa hiyo?
Hii taarifa imesheheni masuala muhimu ambayo yamelenga kutatua kero mbalimbali za wananchi katika sekta mbalimbali, sekta ya afya, sekta ya miundombinu, sekta ya elimu, sekta ya uchukuzi. Maeneo makubwa yameelezwa pale, mathalan bandari ya Dar es Salaam, meli zilikuwa zinakaa siku kadhaa kabla hazijapakuliwa, lakini imekuja uwekezaji sasa wa DP World, meli hazikai pale. Kwa hiyo moja kwa moja utekelezaji na wawekezaji ambao wamekuja Adani Ports ambayo nayo imechukua Magati yale yalikuwa kwenye TICS, nayo utendaji wake umeweza kuharakisha meli zisikae muda mrefu na wananchi wasiweze kutoa gharama kubwa ukilinganisha na kipindi kilichopita. Zile demurrage charges zimeondoka. Kuna gharama mbalimbali za upakuaji na usafirishaji wa mizigo kupitia bandari ya Dar es Salaam, bandari ya Mtwara, bandari ya Tanga umeimarika kikamilifu na maendeleo makubwa yamepatikana sekta mbalimbali. Pia elimu tumeboresha kwa kiwango kikubwa, zahanati nyingi zimeshajengwa kwenye sekta za afya, hospitali, vituo vya afya. Haya ni maendeleo makubwa ambayo ni kigezo ambacho kinamfanya Dr. Samia Suluhu Hassan ashinde kwa kura nyingi katika uchaguzi wa Oktoba 2025. Na upande wa Zanzibar, maendeleo makubwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amefanya maendeleo makubwa upande wa Zanzibar kwenye uchumi wa bluu na kuweza kujenga sekondari na shule mbalimbali sasa za maghorofa. Kwa hiyo hii ni kigezo tosha kwamba Dr. Hussein Ali Mwinyi ataendelea na miaka mingine 5 na Dr. Samia Suluhu Hassan, Dr. Mwinyi kwa upande wa Zanzibar na Dr. Samia Suluhu Hassan ataendelea kwa miaka 5 mingine kwa upande wa Tanzania bara. Mimi naamini wapiga kura, ilani ya uchaguzi ilivyotekelezwa, miradi yote aliyoanzisha mtangulizi wake Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kuikamilisha kwa wakati. SGR, bwawa la Mwalimu Nyerere, daraja la Kigongo Msisi, yote hii miradi imekamilika na imekamilika kwa wakati, na kuna miradi mipya ambayo sasa hivi inatekelezwa, na hii inadhihirisha kwamba Chama cha Mapinduzi katika utekelezaji wa ilani yake ni chama ambacho kinaaminika, ni chama ambacho kitaleta maendeleo endelevu bila shaka, na nchi hii itapiga hatua katika uchumi wa kiwango cha juu cha kati ili kuleta maendeleo zaidi kwa wananchi.
Kwa kipindi hiki cha utawala wa Mama Samia ametajwa na majarida mbalimbali kama miongoni mwa viongozi wenye mvuto na muonekano, lakini pia miongoni mwa viongozi ambao wanashiriki katika mabadiliko yanayoendana na hali ya hewa ya mabadiliko ya nchi, mabadiliko ya tabia ya nchi. Tunataka kusikia kwa mtazamo wako, kidiplomasia taifa la Tanzania lina sura gani?
Mimi ngoja nikwambie, kwa bahati nzuri mimi nilikwenda Rio de Janeiro Februari 1992. Mimi nilikuwa mwanafunzi lakini nilikuwa nimeshamaliza masomo yangu kule Marekani, Stanford University, California. Nilikwenda Rio de Janeiro na mambo tulizungumza kwenye masuala ya nishati jadidu, nishati safi, ilikuwa ni swala la kubadilisha nishati zinazotumia hewa ukaa. Na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan yeye ndio kinara duniani sasa hivi kwa kuleta nishati safi na nishati mbadala za kupikia na kupunguza hewa ukaa. Amekubalika katika mataifa mbalimbali, lakini ameweza kuzungumzia pia uchumi ambao unaweza kusaidia katika kupunguza athari za kina mama kutoa tatizo lao la kutumia mkaa wa kupikia ambao kwa kweli pia unaathiri mazingira. Dr. Samia Suluhu Hassan amepewa usimamizi kama kiongozi mahiri wa Afrika kutuletea nishati safi. Sisi tunatumia sasa hivi majiko ya gesi ili kuondoa kampeni kubwa anayofanya Dr. Samia Suluhu Hassan ili kuondoa matumizi ya mkaa ambayo pia inaathiri miti kukatwa na kuathiri mvua ambazo zinapungua baada ya kukata hii miti kwa sababu ya mzunguko ule wa maji kupitia kitu kinaitwa hydrologic cycle. Kama ukikata mti unakuwa hakuna pampu maalum chini ya ardhi inayovuta maji kwenda kwenye majani ya mti au mmea na baadaye kutengeneza mawingu. Kwa hiyo Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kuwa mstari wa mbele katika kuleta nishati ambazo ni safi kwa ajili ya matumizi ya majumbani Afrika kote, na ikifika 2030 inaaminika kwamba watu zaidi ya milioni 70 Watakuwa wanatumia nishati safi na bora kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Lakini pia tuna mpango sasa hivi kuna mpango ambao CNG, compressed natural gas, mabasi yetu yanakuja zaidi ya mabasi 300 ambayo kwa ajili ya Dar es Salaam yatatumika ili kupunguza utumizi wa dizeli na kuboresha hali ya hewa katika miji yetu kwa kutumia hayo mabasi. Kwa hiyo makampuni yanayotumia hii compressed natural gas ambayo inapatikana Lindi, Mtwara na sehemu nyingine itasaidia sana kuharakisha uchumi uendelee haraka sana na kuhifadhi mazingira bila tatizo lolote.
Asante sana, nikushukuru sana.
Mimi nikushukuru sana kwa kunipa fursa hii na ninaamini tutamuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan apate miaka 5 mingine katika uchaguzi wetu wa Oktoba, uchaguzi mkuu wa Oktoba, lakini pia Dr. Hussein Ali Mwinyi kule Zanzibar naye apate miaka mingine 5.
Asante sana.
Nawashukuruni sana. 5 tena kwa Mama Samia, 5 tena kwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Asanteni sana, shukrani.